Wananchi katika manispaa ya Kinondoni wametakiwa kuzingatia lishe bora ili kuepukana na magonjwa yanayosababishwa na ukosefu wa lishe, lakini pia kuwakinga watoto na udumavu pamoja na utapiamlo unaoathiri ukuaji wa watoto.
Tukafanye yale ya msingi ambayo leo tunakwenda kupewa elimu.
Wito huo umetolewa na maafisa lishe wakati wa maadhimisho ya siku ya lishe duniani yaliyoadhimishwa wilaya Kinondoni eneo la Mikocheni, ambapo wananchi mbalimbali walijitokeza na kupewa elimu ya lishe yaliyoenda sambamba na upimaji wa afya bila malipo.
Lishe bora inatuwezesha kutuepushia magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, unapokosa lishe bora unaweza kupata upungufu wa damu, matatizo ya macho, magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo lishe bora ni muhimu, tunaisisitiza katika jamii. Lakini pia kwa jamii zetu nyingi kuna changamoto ya uelewa kuhusu lishe bora. Watu wengi wanajua tu kula, lakini kujua kwamba nile chakula gani, kwa wakati gani na kwa kiasi gani kutokana na umri na shughuli anazofanya inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo
Tatizo la udumavu kwa watoto kwanza linasababishwa na wazazi, aidha mama au baba, kutokuzingatia kumlea mtoto katika makuzi sahihi. Wakati mwingine unamkuta mtoto anakuja kliniki kupima uzito, unakuta mtoto uzito wake ni mpungufu. Wewe kama mtu wa huduma unatoa elimu kwa mzazi kwamba mtoto wako uzito huu ni mdogo, unatakiwa umlishe mtoto kwa kuzingatia yale makundi 6 ya vyakula.
Diwani wa kata ya Mikocheni Rehema Mandingo akizungumza katika uzinduzi wa maadhimisho hayo amewataka wananchi kuzingatia maelekezo ya wataalamu hao wa lishe kwa kuwa wananchi wengi wanapatwa na maradhi kwa kutozingatia ushauri wa maafisa hao.
Ni muhimu sana, tunaweza kuona kama ni kitu cha kawaida, lakini kuzingatia tunachokula ni jambo la msingi sana kwa afya zetu. Hivyo basi ni wahamasishe Watanzania wote kuzingatia milo kamili katika uandaaji wa vyakula mbalimbali, lakini vile vile ni wahamasishe Watanzania kula matunda. Tunafahamu umuhimu wa matunda, lakini vile vile tufanye mazoezi. Hii yote ni kuzingatia masuala ya kiafya katika miili yetu.
Ni kumjenga mtoto kiakili, ukuaji, kukua vizuri na afya. Vile vile mtoto anakuwa na uelewa mzuri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.